Can check your neighbor and say, "My neighbor,
Unaweza kumwangalia jirani yako na kusema, jirani yangu,
God bless you so much."
Mungu akubariki sana.
Tell your neighbor, "God bless you so much, my neighbor.
Mungu akubariki sana jirani yangu.
But my blessing today
Lakini baraka yangu leo
is more than yours."
ni kubwa kuliko ya kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you so much. Okay, I'm bringing a very exciting message that is my prayer that we understand to think to reality things that is going on in that is set in the life of believers, in the life of a champion for God.
Nitakuwa na somo zuri sana leo na natamani tulielewe katika kiasi cha uhalisia ya maisha ya mwamini katika siku za leo.
In your divine enlargement,
Katika ongezeko lako la kiungu,
yeah, your enlargement, your growth, expect to fight many battles.
tarajia kupigana vita vingi.
You didn't understand.
Haujaelewa.
In your divine enlargement, in your divine vision, in your divine call.
Katika ongezeko lako,
Yeah, I mean in your divine call, blessing of God, what God has called you.
katika wito wako wa kiungu,
Like as the BCC, God has called us with a serious mission.
kama ambavyo Betheli Mungu ametuita katika,
But the moment when you come to the Lord, God has something that He's looking forward to be fulfilled through you.
ulipokuja kwa Mungu, Mungu anakuangalia kuna kitu ambacho inabidi ukitimilize.
That is your divine mission as a person, individual.
Huo ni wito wako wa kiungu kama mtu binafsi.
Number one, you have to be, you have a calling to be loyal and faithful unto Him, because that's the only gear will help you to reach your divine call.
Kwanza umeitwa kuwa mwaminifu mbele zake kwa sababu kupitia hiyo itakupelekea kutimiliza huo wito wako.
No one will reach the destination God has set for you without excelling in faithfulness.
Hakuna namna unaweza ukafikia hatima yako ambayo Mungu amekuandalia kama hautakuwa katika uaminifu.
And when you find what God has called you, that's where the problem begins.
Na unapojua kile kitu ambacho Mungu amekuitia, hapo ndipo matatizo huanza.
Hallelujah.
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 Yeah, I know you don't like this.
Najua haupendi hii,
Yeah, but you love to have an encounter with God.
lakini unatamani kukutana na Mungu.
But when you have an encounter with God,
Lakini unapokutana na Mungu,
that's where the problem begins.
hapo ndipo ambapo tatizo huanza.
That's where the problems begin.
Hapo ndipo tatizo huanza. Matatizo huanza.
Yeah, it's not one problem, many problems.
Sio tatizo moja, ni matatizo mengi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me just give me a clip of understanding. Before David was anointed, there was no problem with him.
Kabla ya Daudi kutiwa mafuta kulikuwa hakuna matatizo pamoja naye.
No war is recorded that he fought before he was anointed.
Hakuna vita ambayo imerekodiwa ambayo Daudi alipigana kabla ya kupakwa mafuta.
But the moment when he was anointed, that will be the king of Israel,
Lakini alipopakwa mafuta kuwa mfalme wa Israel,
he faced the lion.
akakutana na simba, akakutana na dubu,
He faced the bear. Then Goliath was brought to him.
na baadaye Goliath.
We are excited when we see him conquering battle after battle.
Tunafurahia kumuona alipopigana vita baada ya vita.
But the end of one battle is the beginning of another battle.
Lakini mwisho wa vita ya kwanza ni mwanzo wa vita nyingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
Some people don't understand.
Kuna watu hawaelewi.
The moment you overcome one battle, the moment you the beginning of another battle.
Wakati unashinda vita ya kwanza ndipo ambapo unaanza vita nyingine.
And God is calling us, He's calling you to overcome, to win every battle that's coming ahead of you.
Na Mungu ametuita kushinda kila vita inayokuja mbele yetu.
Let's have a reading from Joshua. My time is very short. Joshua 10 verse 40.
Twende tukasome Yoshua 10 mstari wa 40. So Joshua subdued the whole region, including hill country, the Negev, and the western foothills and mountain slopes, together with all kings. He left no survivors. He totally destroyed all who breathed, just as the Lord, the God of Israel, has commanded.
Just as the Lord, the God of Israel, has commanded. Father, bless the sharing of your word in Jesus' name. Somebody say amen.
Amen.
Yeah, okay. My Amplified Bible says, so Joshua smote all the country of the hills and of the south and of the valley and of the springs and all the kings. He left none remaining, but utterly destroyed all that breathed, as the Lord God of Israel commanded. No one had the breath that was left alive.
Hakuna ambaye alikuwa anapumua aliachwa kuwa hai.
That was God's instruction to Joseph, that he is to utterly destroy all the kings. Kings stand for stronghold obstruction, that Joshua, you're not going forward.
Haya yalikuwa ni maagizo ambayo Mungu alimpa Joshua kwamba aangamize wote pamoja na wafalme ambao wasingeweza kumwacha Joshua kuendelea mbele.
So the kings that Joshua destroyed, they are standing representing the obstruction, the leader of the kingdom that you are to bring down.
Hivyo wafalme ambao walimzuia Joshua waliashiria vikwazo ambavyo visingeweza kumsaidia kuendelea katika ufalme wake.
Hallelujah.
Amen.
When one is given the divine call to enlargement, like we, BCC, we are given, we have a call of growing into greater thousands.
Mungu anapompa mtu wito kama ambavyo sisi BCC ambavyo vision, maono yetu ni kukua katika maelfu elfu.
Yeah, so as we have received that commission, we have to be ready to go through a series of battles.
Kama ambavyo tumepokea wito huu, inabidi tuwe tayari katika kupambana na vita mbalimbali.
Many battles are ahead of us.
Vita vingi mbele yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, even if you don't say amen, this is the message for us today.
Hata kama usiposema amina, huu ni ujumbe wetu leo.
The battles ahead of all believers who have been called for God to excel, to achieve greater things for God.
Vita ni vya waamini wote ambao wameitwa kukamilisha vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu.
So BCC, do not be tired of fighting.
Hivyo wana BCC tusichoke kupigana.
Brother, sister, do not be tired of fighting.
Kaka, dada, usichoke kupambana.
Tell your neighbor, don't be tired of fighting.
Mwambie jirani yako usichoke kupambana.
Don't be tired of fighting.
Usichoke kupambana.
The Bible tells us about Joshua and Caleb,
Biblia inatueleza juu ya Yoshua pamoja na Caleb
that they were engaged in endless fighting
kwamba walipambana na vita visivyoisha
from village to village,
kutoka kijiji hata kijiji,
killing the gods of those areas
kuua miungu wa maeneo hayo
and taking new territories for God.
na kuchukua mamlaka mpya kwa ajili ya Mungu.
They were engaged in endless fighting.
Walijihusisha katika vita visivyoisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, brother, we must be ready for endless fighting.
Hivyo kaka yangu, inabidi tuwe tayari kwa vita visivyoisha, mapambano yasiyoisha.
We must be ready for war.
Inabidi tuwe tayari kwa ajili ya vita.
We must be ready to engage in one war after another.
Tunapaswa kuwa tayari katika vita ya kwanza hata vita nyingine.
When we have 2 weeks of fasting,
Tulipokuwa na wiki 2 za kufunga,
many things were stirred up.
mambo mengi yalichochewa.
And so some people say, oh, I think we are done this year.
Na kuna watu wakafikiri na sisi tumemaliza mwaka huu.
Yeah, we have just triggered more battles.
Ni kwamba tumechochea tu vita zaidi.
So we have overcome the mountain of not fasting well, and now God is calling us. I want you to continue with serious prayer because there are mountains to bring down.
Tumeshinda mlima wa kutokufunga vizuri na sasa Mungu ametuita kwa ajili ya jambo hilo zaidi.
This is a problem.
Hili ni tatizo letu, namba 500.
Hallelujah.
Amen.
This is when we received the 300,
Tulipopokea namba 300,
by God's grace, we overcome very fast. The number was changed.
kwa neema ya Mungu tulishinda mapema, tulivuka mapema.
But here there are more. This number has more battles.
Lakini hii namba ina vita zaidi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Until somebody will be less stressed to fight and make sure that, oh, I'm going to do my part and make sure that I'm going to participate in reaching beyond 500 by bringing at least one.
Mpaka mtu ambavyo atakubali kutotulia mpaka alete mtu mmoja katika kukamilisha namba 500.
Hallelujah. And as we grow,
Hallelujah. Na tunavyokuwa,
this small place becomes a problem. That's another mountain.
hili eneo dogo linakuwa, hili eneo linakuwa dogo na huu ni mlima mwingine.
And now we have another problem that the people behind there, especially second service, they don't see the speaker. We hear, but we don't see.
Sasa hivi tuna tatizo lingine, especially baada ya pili, kwamba kuna watu hawamuoni mhubiri.
They just hear people are shouting, oh, celebrating. Oh, what is happening there?
Wanaona tu watu wanaruka, wanafurahi, lakini kuna nini kinaendelea?
This is a problem. We must bring down that mountain.
Hilo ni tatizo, inabidi tuushushe huo mlima.
And by God's grace, before the end of this year, this mountain is going to go.
Na kwa neema ya Mungu kabla ya mwaka huu kuisha tutakuwa tumeushusha huo mlima.
And when we bring down that mountain,
Na tutakapoushusha huo mlima,
another mountain chop up.
mlima mwingine utainuka.
Hallelujah.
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 When God bless us to beyond 1,000, we have a biggest problem. Oh, you guys, this is no longer a good place for you.
Mungu atakapokutubariki katika maelfu tutakuwa na tatizo lingine na kwamba oh, hili eneo halitatutosha tena.
And you are the city center. You know how the price of the land here.
Na tupo katikati ya mji, tunajua gharama za maeneo.
And God says you have to bring down that mountain.
Na Mungu anatuambia tunapaswa kuushusha huo mlima.
How big it is, but God said, this is your mountain, you have to bring it down.
Kwa ukubwa wake Mungu anatuambia tunapaswa kuushusha huu mlima.
Hallelujah.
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 We have gone through a lot of mountain. The Bethel Worship complained about the sound. No. So we have been changing and changing and changing. When you change this, then they come to with another one, another list, James.
Tumepitia changamoto nyingi. Bethel Worship walikuwa wanasema sound, mziki, tumewaletea, lakini bado kuna challenge nyingine.
James, you always come with a list. Pastor, if we have this, 1, 2, 3.
Yakobo kila wakati huja na listi mpya.
That's where we are going to have a better sound system. Why are we having this problem? Shortcoming is here, power going off. You know, Pastor, we have to bring the kind of equipment like la, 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 la.
Kwa nini mziki unazima? Atakwambia mchungaji nabii tulete hiki na hiki na hiki.
And when you look to the list, it's some good dollars.
Na ukiangalia hiyo list utakuta ni madola ya hela.
That mountain has to go.
Huo mlima unapaswa kuondoka.
That mountain has to go.
Huo mlima unapaswa kuondoka.
That mountain has to go.
Huo mlima unapaswa kuondoka.
Everyone who is excited of excelling to higher level, their mountain you must come. There are battles you have to win.
Kila mtu ambaye anataka kwenda hatua nyingine lazima kuwe kuna mapambano au vita ambayo unapaswa kushinda.
Hallelujah.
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 When we are committed, we are called for enlargement. There are many battles that we are going to fight.
Tunapokuwa tumejiweka sawa kwa ajili ya kukua, huwa kuna vita ambayo inabidi tushinde.
So we must be ready for endless fighting.
Hivyo tunapaswa kuwa tayari kwa vita visivyoisha, mapambano yasiyoisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't say, why I have one issue after another.
Usiseme kwa nini nina changamoto ya kwanza na nyingine.
When will I have a rest?
Lini nitapumzika?
There is no rest down on the earth.
Hakuna kupumzika hapa duniani.
You finish this one, another one rise up.
Unamaliza hili, lingine linainuka.
Some young people, they sing, once they get married, they finish it.
Baadhi Vijana wanapooana huwa wanahisi wamemaliza kila kitu.
Good celebration on the wedding. Oh, good dress. Yeah. A lot of
Sherehe, sherehe, gauni jipya na vitu kama hivyo.
when they go to the marriage, they found this hot seat.
Wanapoingia wanakuta ni mji uliochemka.
There is fire.
Kuna moto.
The bride, the bride who was very white on the wedding day found that she's not that bright.
Yeah, yule mdada ambaye alikuwa katika gauni jeupe ataonekana sio mweupe kiasi.
And the handsome guy that he looked like, he found that, yeah, he's handsome, but oh, he had a lot of shortcomings.
Na yule kijana aliyekuwa anaonekana kama mtanashati lakini ana mapungufu mengi.
All those are mountains you have to overcome.
Hiyo yote ni milima ambayo unapaswa uishinde.
And you must remain focused going to heaven.
Na lazima uweke katika
You must remain focused going to heaven.
unapaswa kuwa makinika kuelekea mbinguni.
There is no glorious entrance to the kingdom of God, glorious entering heaven without winning many battles.
Hakuna kuingia katika utukufu bila kushinda vita vingi.
And the Lord is looking for you to overcome every battle.
Na Mungu anakuangalia wewe kushinda kila vita.
To win every battle. Hallelujah.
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 Remember, enlargement for us means church growth.
Kumbuka kukua kwetu sisi inamaanisha ukuaji wa kanisa.
And the true church growth is a result from the vision that God has given to the pastor.
Na huo ukuaji wa kanisa ni matokeo ya maono ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mchungaji.
So the pastor is doing his work to mobilize the believers so that we pursue the dream together.
Hivyo mchungaji kazi yake ni kuwaweka waumini kwa pamoja ili kuelekea katika kutimiza hayo maono.
So that's why we are mobilizing ourselves to have many prayer sessions, because that is the greatest weapon God has given to the church.
Hivyo ndo maana tuna mipangilio mingi ya maombi, kwa sababu hilo ndio agizo letu kuu kama kanisa.
We have just finished our crusade down there,
Tumemaliza tu mkutano wetu hapo chini
and God blessed us with a number of people.
na Mungu ametubariki watu.
We had over 200 converts.
Tulikuwa tuna watu zaidi ya 200 ambao wameamini.
Can I hear the clap?
Ninaweza kusikia makofi,
Yeah, but you are clapping.
lakini makofi yako
There is a work to follow up these people. Where are they?
kuna kazi ya kuwafuatilia hawa watu wako wapi.
Some of us here, if you were not followed up, you would have not been here.
Baadhi ya watu wetu kama msingefuatiliwa msingekuwa hapa.
That is another battle. We must fight to make sure these people, they are available.
Hiyo ni vita nyingine.
We calling them, following them up.
Tunapaswa kupambana kuwafuatilia hawa watu,
Having teaching classes to them, teaching them how to pray, teaching them how to love the Lord until they grow up.
kuwafundisha kuomba mpaka watakapokuwa.
Then you just relax for a moment and then you go again and fetch for others.
Unapumzika kidogo na baadaye unarudi tena kutafuta watu wengine.
Then you challenge the Bethel worship. Can you prepare a big night here?
Na unawapa changamoto Betheli ya kwamba mnaweza mkaandaa ibada kubwa usiku
So that we bring all the young people in the city.
ili tulete watu vijana wengi katika mji.
Oh, okay, we can, but we need it.
Ndiyo tunaweza, lakini tunahitaji hiki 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 hiki
Something like $4,000.
kiasi kama dola 400 hivi, 4,000.
That's another mountain.
Huo ni mlima mwingine.
There is nothing cheap for the kingdom of God.
Hakuna kitu rahisi katika ufalme wa Mungu.
And the more we are over winning battles, the more we are getting excited, because God gives us the joy, God gives you the joy, and you see his visitation.
Na tunapopambana vita vingi na kushinda, tunafurahia na Mungu anatupa furaha na furaha kwa sababu tunaona mtembeleo wake.
Before Moses died, before Moses' death,
Kabla ya Musa kufa, Kabla ya kifo cha Musa,
Joshua was just relaxed.
Yoshua alikuwa tu ametulia.
But when Moses died,
Lakini Musa alipokufa,
this is what God said to Joshua.
haya ndiyo ambayo Mungu alimwambia Joshua.
Joshua 1 verse 3.
Yoshua 1 mstari wa 3.
Joshua 1 verse 3.
Yoshua 1 mstari wa 3.
Okay, read for us.
Every place that sole of your foot will tread upon, I have given you, as I said to Moses.
Hallelujah.
Amen.
It looks very simple.
Inaonekana ni rahisi sana.
The word God said to Joshua, every place upon thy soul going to step in, I have given you.
Maneno ambayo Mungu alimwambia Joshua.
You just step in and it is yours. Is that simple? Is that cheaper?
Kila mahali ambapo utakanyaga nitakupa. Unafikiri ni rahisi hivyo?
Have you read Joshua chapter 5, how Joshua was desperately thinking how he's going to enter Jericho?
Umesoma Yoshua 5 namna ambavyo Joshua alihangaika sana kujua ni namna gani ataingia Yeriko.
How it was so serious mission to conquer Jericho.
Ni kwa namna gani ilikuwa jambo la kiumakini sana kuingia mji wa Yeriko.
And God his instruction, okay, they took Jericho. But God said, where you step in, I've given you.
Na kwa maelezo waliupata mji wa Yeriko, lakini Mungu tu aliwaambia kirahisi, utakapokanyaga patakuwa pa kwako.
They stepped in, but it was not theirs. They have to fight.
Ya kuingia ilibidi wapambane.
Hallelujah.
Hallelujah.
After Jericho, before them there was a small town of Ai.
Baada ya Yeriko kulikuwa kuna mji mdogo ulikuwa unaitwa Ai.
But God said that where you step in, it is yours.
Lakini Mungu alimwambia tu utakapokanyaga patakuwa pa kwako.
Joshua sent the spies, and the spies came and said, those are too few people, so just send 3,000 people.
Yoshua alituma wapelelezi wakasema, huu ni mji mdogo, tuma tu watu kama 2000 hivi.
About 3,000 people.
Kama watu 3,000.
Joshua did.
Yoshua alifanya hivi.
Over 30 people were killed, and they ran for their life.
Zaidi ya watu 30 walikuwa wameuawa na ikabidi warudi.
Didn't they step into Ai?
Walipoingia katika mji wa Ai,
They stepped into that town. They stepped in, but it was not theirs. But God said, where you step in, I have given you.
waliingia, lakini ule mji haukuwa wao.
Why it was not in their possession?
Kwa nini haukuwa katika mamlaka yao?
God just gave the skeleton, the meat to chew is yours. It's ours.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay. So there were many battles that Joshua had to fight.
Hivyo kulikuwa kuna vita vingi ambavyo Yoshua alipaswa kupambana.
Okay, let's just read this portion. Maybe you can get the picture.
Hebu
Joshua 10 verse 5 to 7. Joshua 10 verse 5 to 10.
Yoshua 10.
5 to 7. Joshua 10.
Then the five kings of Amorites, the kings of Jerusalem, Hebron, Jarmuth, Lachish, and Eglon, joined forces. They moved up with all their troops and took up positions against Gibeon and attacked it.
Bring the next verse. Okay,
The Gibeonites then sent word to Joshua in the camp of Gilgal, "Do not abandon your servants. Come up to us quickly, as save us and save us. Help us, because all the Amorite kings from the hill country have joined forces against us." So Joshua marched up from Gilgal with his entire army, including all the best fighting men.
okay, that's up to verse 7, eh?
Yes.
Okay, so you see here Joshua was involved into fighting 5 kings.
Hivyo tunaona hapa Yoshua alihusishwa katika kupambana wafalme watano, falme tano.
He has to mobilize his forces so that they go and fight these 5 kings.
Ilibidi akutanishe nguvu yake ili kukutana na hao wafalme watano.
And they fought and they fought until they destroyed all of them.
Wakapigana na kupigana mpaka walipowaangamiza wote.
So After every battle, there was another battle. After winning one battle, there is a beginning or the beginning of another battle.
Hivyo kila baada ya vita kulikuwa kuna vita. Baada ya kushinda vita kulikuwa kuna vita nyingine iliyoinuka.
As we are called for the great vision of God, as you are excelling into walking with God faithfully, having in mind there are many battles you are to fight ahead of you.
Kama ambavyo tumeitwa katika mwito mkuu katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lazima kuna vita vingi mbele yetu.
Friend, it is impossible to say how many battles are we going to experience
Ndugu yangu, ni vigumu kusema ni vita vingapi nitaenda kukutana navyo.
as we fight our way forward,
Na tunapokuwa tunapambana,
to our way forward, to our destination.
tunapoendelea mbele katika hatima yetu,
You can't say you are to win how many battles.
hauwezi kusema ni vita vingapi utashinda.
Every battle that is rising, you stand against it.
Kila vita inayoinuka unasimama dhidi ya hiyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor that you are to win many, many battles to reach higher level of glory.
Mwambie jirani yako unapaswa kushinda vita vingi ili kufikia utukufu mkubwa.
Many battles are waiting you.
Vita vingi vinakusubiri.
Whether you are young, whether you are old.
Ukiwa mdogo au mkiwa mkubwa.
There are battles for the young one, there are battles for the old one.
Kuna vita vya wadogo na kuna vita vya wakubwa.
There are battles for the old people like Mama Elder Martha.
Kuna vita vya watu wazima kabisa kama Mama Eldama.
She's not left without a battle. There are battles.
Hajaachwa na vita, kuna vita anayopitia.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
So, battles should be, we need to know this is part of your life.
Hivyo tunapaswa kujua vita ni sehemu ya maisha yetu.
Which areas are you to expect the battles?
Je, ni maeneo gani ambayo unapaswa kutarajia mapambano, vita?
As you move faithfully to your dream, to the vision that God has called you as a faithful servant,
Ukiwa unaelekea katika ule wito au yale maono ambayo Mungu amekuitia wewe mwamini mwaminifu.
there will be battles at home,
Kutakuwa kuna vita katika nyumba yako,
battle in your family.
vita katika familia yako,
There will be battle at your work.
vita katika kazini kwako,
There will be battles with your children.
vita pamoja na watoto wako.
Do you remember how David ran away because his own son was on the way to overthrow him?
Unakumbuka ambavyo Daudi alikuwa katika kukimbia wakati mwanae kabisa alikuwa anataka kumpindua.
He overthrown him. He overthrow him actually.
Alimpindua kiuhalisia.
He ran, almost died on the way. He almost stumbled to death. Who was coming to take his throne? His son.
Alikuwa kabisa anaelekea kufa. Na nani ambaye alikuwa anataka uchukue ufalme? Ni mwanae kabisa.
David was supposed to overcome that battle also.
Daudi alipaswa kushinda hiyo vita.
There will be battles at home. There will be battles with your family. There will be battles with your husband. There will be battles with your wife.
Kutakuwa kuna vita nyumbani kwa mume wako, kwa mke wako.
There will be battle financially.
Kutakuwa kuna vita ya kiuchumi.
Huh? There are things that you need to achieve, and there is no finance that seems to be available to do that mission.
Kuna vitu unataka uvitimize, lakini hakuna hali ya kiuchumi hairuhusu wewe kutimiza hivyo vitu.
But you must remain believing. God must open door for the finances, and this project will continue forward because it is the Lord's work. Hallelujah.
Lakini unapaswa kuamini ya kwamba Mungu ataweza kufungua njia kwa sababu ni kazi yake.
Every obstacle, every battle that is coming on your way, the call is for you to conquer and win it.
Kila vita inayokuja mbele yako, wito wake ni wewe kushinda hiyo vita.
One thing you have to have in your mind, in your spirit, no giving up.
Kitu ambacho unapaswa kuwa katika akili na moyo wako, hakuna kukata tamaa.
No retreat, no surrender. Hallelujah.
Hakuna kukata tamaa.
No giving up. It may take sometimes, it may take some time, but remain focused, remain a fighter, remain standing on your foot to fight.
Inaweza ikachukua muda, lakini Endelea, simama kusimama katika hiyo ndoto yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
You must know that so long as God is with you, the victory is given.
Unapaswa kujua kwa kuwa Mungu yuko pamoja nawe, ushindi umepewa, unao.
And there'll be expected battles over the land. We have battles. We are been looking. We wrote a letter to look for a land somewhere here and there over 3 years now. It's a mountain. We must overcome it.
Kutakuwa kuna vita katika ardhi.
It is a battle. We must conquer it.
Tumeandika barua ya kutaka ardhi miaka 3 iliyopita, bado hatujapata. Ni mlima tunapaswa kuushusha.
No giving up.
Hakuna kukata tamaa.
We are not giving up.
Hatukati tamaa.
We remain focused.
Tutaweza kuwa na dhamira yetu.
We'll fight forward until every door that was closed is open for the kingdom of God.
Tutapambana mpaka kila mlango uliokuwa umefungwa ufunguliwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
We are called to fight, to move forward,
Tumeitwa kupambana na kuendelea mbele
and not to give room to the enemy.
na kutompa ibilisi shetani.
Whether it's a small battle like a small town like Ai, we must bring it down. Whether it's a big city like Jericho, we must bring it down.
Kutakapokuwa Amen. Kutakapokuwa kuna mji mkubwa mdogo kama Ai tutaushusha chini. Ukiwa ni mkubwa kama Jericho tutaushusha chini.
Whether there are many kingdoms, they have joined forces to stand against you, you must bring them down. Hallelujah.
Kutakapokuwa kuna wafalme wengi waliojiungamanisha kwa ajili yako, unapaswa kuwashusha chini.
Doesn't matter what are they saying.
Haijalishi nini wanakisema.
But as long as you are standing with the one who has called you, the victory is yours.
Lakini kama utasimama na aliyekuita, ushindi ni wa kwako.
Hallelujah.
Amen.
Expect battles with disloyal people.
Tarajia vita na watu ambao sio waaminifu.
Disloyal people is some people are very close to you.
Watu wasio waaminifu ni watu ambao wako karibu sana na wewe.
They may turn it to be disloyal to you, just to be a battle to fight.
Wanaweza watu wakabadilika kuwa watu ambao sio waaminifu ili tu wawe vita.
Very close to you that you never expected that they can turn and be against you.
Watu wa karibu sana ambao hukuwahi kutarajia kwamba wanaweza wakabadilika dhidi yako.
Even that mountain has to come down.
Hata huo mlima unapaswa ushuke chini.
There might be battles with wicked and unreasonable people.
Kutakuwa na vita na watu waovu na watu wasiofikiri sawa sawa.
That you have to win that also.
Hiyo vita unapaswa kuishinda.
Expect the liars and expect the battles with the liars and the deceivers.
Tarajia vita kwa waongo na wadanganyifu.
So you must move with your mind and your heart well focused, listening to your spirit, who is with you.
Unapaswa kuendelea ukimakinika katika akili yako na roho yako ya kwamba upo na nani.
Remember when Joshua,
Kumbuka Yoshua
when he saw a man with a sword in his hand,
alipomuona mwanaume na upanga mkononi mwake,
he confronted him. He confronted him. He faced him.
alikabiliana naye na akamuuliza,
And he asked him, are you with us or you are on the side of our enemy?
upo pamoja nasi au upo upande wa maadui?
When you began sensing something, ask somebody, are you helping me or you are against me?
Ukiona umuelewelewi mtu unamuuliza, unanisaidia au uko kinyume nami?
Let me know, if you are not helping me, stay behind. Let me move forward.
Nijue kama haunisaidii, kaa pembeni niendelee mbele.
Hallelujah.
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 Every battle is set for you to overcome. Can we stand up?
Kila vita imewekwa mbele yako ili ushinde. Tunaweza kusimama.